Tutaangalia mbinu nane za kuwafundisha watoto, maana tumeona umuhimu wa kujifunza mbinu mbalimbali ili watoto wajifunze kwa njia mbalimbali. Na mbinu ambazo tutaangalia ni simulizi. Itakuwa mbinu ya kwanza ambayo tutaangalia simulizi. Mbinu ya pili ambayo itafuata ni mtazamo wa picha. Baada ya hapo tutaangalia mbinu ya mstari wa moyo. Na baada ya mstari wa moyo tutaangalia mbinu ya wimbo. Na sasa mbinu ya tano ambayo itafuata ni kazi za mikono. Kwa hiyo tutaangalia mbinu hii kwa pamoja pia kwa namna gani tunaweza kufanya kazi za mikono. Na baada ya kazi ya mikono tutaangalia mbinu ya igizo la watoto. Na mbinu ya saba ni mbinu ya maswali. Na mbinu ya nane ambayo itakuwa mbinu ya mwisho ni mazungumzo. Kwa hizi ni mbinu nane ambazo sisi tutajifunza kwa pamoja kwa namna gani tunaweza kutumia mbinu hizi ili watoto wajifunze kwa kutumia viungo vyao vyote kama tulivyojifunza pia katika utangulizi kuhusu milango ya ufahamu. Tutaanza na mbinu ya kwanza sasa. Tutaangalia sasa mbinu ya kwanza. Mbinu ya kwanza ni simulizi. Ni mbinu ambayo ni muhimu sana kwa sababu tunaitumia kila Jumapili tukiwafundisha watoto katika shule zetu za Jumapili. Kwa upande wa watoto, hatuwezi kusoma neno la Mungu kama tunavyofanya katika ibada zetu za watu wazima, kwamba tunasoma neno la Mungu na watu wazima wanaelewa. Baadaye labda tunapata mahubiri ya mchungaji na watu wazima wanaelewa. Lakini kwa upande wa watoto hatuwezi kufanya hivyo. Ukisoma neno la Mungu kwa watoto, na hasa watoto wadogo sasa kuanzia miaka 3, 4, unasoma lakini watoto hawapati kitu chochote. Hawataweza kukufuata na hawataelewa neno la Mungu. Hivyo hivyo tukiwahubiria pia watoto wadogo hawatakusikiliza. Kwa hiyo mbinu ambayo tunatumia kwa ajili ya watoto ni mbinu ya simulizi. Tunatumia mbinu ya simulizi ili hata watoto wadogo waelewe neno la Mungu, wavutiwe na lile somo la neno la Mungu. Na tunasimulia kwa uhai, na hapa sasa nitasema sheria za kusimulia kwa njia ya uhai. Kwanza kabisa, ukitaka kusimulia katika shule ya Jumapili, wewe kama mwalimu unapaswa kujiandaa. Unahitaji kusoma lile somo, na wewe sasa mwenyewe unahitaji kushika somo na mtiririko wa matukio ya somo kichwani. Kwa hiyo ni sheria ya kwanza kwamba upange vizuri matukio yote ya somo na ushike mtiririko wa matukio haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa somo lako. Lakini sasa ukisimulia darasani kwa watoto, sasa inabidi uchangamke na usimulie vizuri. Hapa pia kuna sheria ambazo unapaswa kuzingatia. Kwanza ni lugha yako. Unapaswa kuangalia lugha yako ambayo unatumia kwa ajili ya kusimulia. Usitumie lugha ya Biblia ambayo Biblia inatumia. Hiyo lugha ni lugha ya zamani ambayo watoto hawataielewa. Kwa hiyo wewe kama mwalimu unapaswa kubadilisha lugha na kutumia lugha ambayo sisi tunaongea katika maisha yetu ya kila siku, ambayo tunatumia sokoni, ambayo tunatumia tukiongea na marafiki zetu. Kwa hiyo wewe utumie lugha iliyo hai ambayo ni lugha ya kila siku. Tumia maneno kama kumbe, poa, safi, maneno ambayo unatumia pia katika maisha ya kila siku ukisimulia sasa somo la Biblia. Lakini sheria ya pili kuhusu lugha ni utumie lugha iliyo rahisi kwa watoto. Katika Biblia kuna maneno magumu ambayo hata sisi watu wazima hatuyaelewi. Labda tunahitaji kuangalia kwenye kamusi, lile neno linamaanisha nini? Sasa watoto wataelewa yale maneno magumu? Hapa inabidi tutumie maneno rahisi kabisa ambayo hata watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 3 watayaelewa. Hizi ni sheria kuhusu lugha ambayo unatumia wakati wa kusimulia somo la Biblia, lakini sasa kuna sheria nyingine ambazo zinaleta uhai. Na hapa nizingatie pia ile sauti ambayo unatumia kwa ajili ya kusimulia.
Inabidi ubadilishe sauti yako kufuatana na matukio ya somo. Kwa mfano, inawezekana kwamba katika somo lako kuna mtu ambaye anamwita Yesu. Kwa hiyo sasa akimwita Yesu anapasa sauti, na wewe ukisimulia unapaswa kupasa sauti yako hivyo hivyo. Utafanya hivyo labda. Yesu, Yesu, unirehemu, unirehemu Yesu. Unapasa sauti yako ili uonyeshe ule uhai wa somo. Hii ni sheria moja kwamba unahitaji kubadilisha sauti, labda kuongeza, wakati mwingine kupunguza sauti yako kufuatana na matukio ya somo. Lakini pia muhimu pia ni kuonyesha hisia za watu. Na wewe sasa ukisimulia somo unaonyesha zile hisia za watu ambao wako katika somo lako. Kwa hiyo sasa kama mtu anafurahi, wewe uonyeshe ile furaha ukisimulia. Kwamba mtu amefurahi, unaweza kuonyesha kwa njia ya uso kwamba huyo mtu amefurahi, lakini pia unaweza kuonyesha kwa mwili mzima kwamba yule mtu amefurahi, kwamba unashangilia. Yeah! Unashangilia kabisa. Kwa hiyo unaonyesha hisia, wataalamu wanasema kwa njia ya lugha ya uso, lakini pia unaonyesha hisia kwa njia ya mwili mzima. Kwamba unaonyesha furaha kwa njia ya uso, unaonyesha ile furaha, lakini pia unaweza kuonyesha kwa mwili mzima. Tunatumia lugha hizi zote, lugha ya uso na lugha ya mwili kwa ajili ya kuonyesha hisia mbalimbali za watu. Muhimu pia sasa ni kwamba usisimulie tu, uigize pia. Uigize matendo yote na mazungumzo yote ya somo. Inamaanisha kwamba kama kuna watu ambao wanatembea katika somo lako, na wewe unaonyesha sasa kwamba watu wanatembea, labda wanaenda sasa sehemu nyingine, na wewe unaonyesha kwamba watu wanatembea. Inawezekana kwamba sasa labda wanakaa nyumbani na wanakula chakula pamoja, na wewe utaonyesha kwamba sasa watu wanakaa na wanaanza kula. Kwa hiyo ni muhimu uigize pia matendo yote ya somo lako na mazungumzo yote. Unaigiza, usisimulie tu. Unaonyesha yale matendo ili watoto waone kabisa, watu wanafanya hivyo, watu wanazungumza hivi. Unaonyesha kila kitu kwa njia ya kuigiza. Na sheria nyingine ambayo pia ni muhimu, ukisimulia pia utumie vifaa ambavyo vinaendana na somo lako. Kwa mfano sasa nilisema kwamba watu wanakaa chini kwa ajili ya kula pamoja. Hapa ingekuwa vizuri sana kama ungeandaa sahani au vikombe, kwamba unaonyesha ule uhalisia wa somo lako, kwamba unaandaa vifaa ambavyo vinaendana na somo lako. Na sheria ya mwisho ambayo ni muhimu kwa kila mbinu, lakini hasa kwa mbinu ya simulizi, kwamba usisimulie zaidi ya dakika 15. Tumesikia kwamba baada ya dakika 10 hadi 15 watu au hasa watoto hawataweza kukusikiliza tena. Kwa hiyo kwa kila mbinu ni muhimu, kila mbinu isitumiwe zaidi ya dakika 10 hadi 15. Na ukisimulia uzingatie pia muda, usimulie labda dakika 5 hadi 15, inategemea pia urefu wa somo lako. Hizi ni sheria za kusimulia kwa njia ya uhai ili tuwavutie watoto, watoto wafurahie somo la Biblia. Lengo ni watoto wapende kusikiliza somo la Biblia. Na ukisimulia kwa njia ya uhai, ukiigiza, ukionyesha zile hisia, watoto watafurahia sana kusikiliza neno la Mungu. Na baada ya kusikiliza sasa sheria hizi za simulizi, tutaona sasa mfano wa simulizi kuhusu somo la Musa huko Midiani.
Ni nini? Ni kitu gani hiki? Sijawahi kuona kitu kama hiki. Niende nikitazame. Ni kama nasikia sauti fulani ambayo inaniita. Musa, Musa, usisogee zaidi hapa. Mahali hapa ni mahali patakatifu. Vua viatu vyako. Naogopa. Mimi ni Mungu. Mungu wa baba zako. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Naogopa. Siwezi kumtazama Mungu. Naogopa. Anataka nini kutoka kwangu? Anataka nini huyu Mungu? Naogopa. Musa, nimesikia kilio cha Wanaisraeli. Wanateseka sana huko Misri. Ninakutuma wewe uende Misri. Uwatoe huko Misri. Uwapeleke katika nchi ya ahadi, katika nchi ya Kanaani. Mimi siwezi. Usinitume mimi. Umtume mtu mwingine. Mimi siwezi. Siwezi mimi. Usiogope Musa. Mimi nitakuwa pamoja nawe. Nitakuambia maneno yote ambayo unapaswa kusema. Nenda kwa Farao na uwatoe Wanaisraeli huko Misri. Mimi, Mungu, umtume mtu mwingine, si mimi. Si mimi, umtume mtu mwingine. Mimi siwezi kwenda. Na sasa wakiniuliza nani amenituma, niwaambie nini? Mimi niko ambaye niko. Uwaambie hivyo. Mimi niko ambaye niko, yeye amenituma. Usiogope Musa, mimi nitakuwa pamoja nawe. Mimi hapana, mimi siwezi, siwezi mimi. Umtume mwingine. Mimi sina uwezo wa kuongea. Mimi ni mchungaji, siwezi kuongea mimi. Sina uwezo huu. Mtume mwingine. Musa, usiogope. Mimi nitakuwa pamoja nawe. Na Aaron ndugu yako atakuwa pamoja nawe pia. Na yeye atakusaidia kuongea. Yeye ana uwezo mzuri wa kuongea. Utakutana naye njiani. Musa, nenda sasa, nimekutuma wewe uwaokoe Wanaisraeli. Sawa, ninaenda. Kwa sababu umesema kwamba utakuwa pamoja nami. Naenda. Naenda. Nitaenda sasa.
Karibuni tena katika hatua hii ya pili. Tumeshaona hatua ya kwanza, mbinu ya simulizi, na sasa ni hatua ya pili, mbinu ya mtazamo wa picha. Katika mtazamo wa picha au katika mbinu hii kuna mambo ya kuzingatia, nayo kama ifuatavyo. Jambo la kwanza kabisa ni muhimu ni ushikaji wa picha, namna ambavyo mwalimu anaishika picha yake. Hupaswi kushika picha namna hii ama hupaswi kushika picha namna hii, kwa sababu ukishika hivi kuna vitu unavificha, lakini ukishika namna hii pia kuna vitu unavificha. Lakini pia hupaswi kushika picha na kuweka chini kabisa, chini ya kitovu, kwa sababu watoto wanaweza kufikiri kwamba kuna kitu unakificha, ama ukiweka ukaficha uso, watoto wanaweza kufikiri kwamba unaona aibu ama unawaogopa. Lakini namna sahihi ya kushika picha ni kushika namna hii, kama ambavyo unaweza kuona mimi nilivyoshika. Hakuna kitu ambacho kimejificha, Ama kama namna hii inakuwa ni changamoto au pengine unafundisha kwa nje na kuna upepo, unapaswa kushika pembeni kabisa ya picha yako na hakikisha kwamba hakuna kitu ambacho umekificha kupitia mkono wako ama vidole vyako. Na jambo jingine la kuzingatia kabisa, unapotaka kuonyesha picha kwa watoto, unapaswa kuandaa kabisa na kuambia watoto, tazameni picha vizuri, na baada ya kuangalia picha hii nitauliza maswali, ili watoto waangalie picha kwa namna ya kujibu maswali. Lakini pia mwalimu anapaswa kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi ameiona picha, na mwalimu anapaswa kupita kwa mwanafunzi mmoja baada ya mwingine, na unapaswa kuangalia macho ya mwanafunzi kama kweli ameona picha. Mwingine kama ameshaona picha ameona kwamba inatosha, atatikisa kichwa, na mwingine utaona kwamba pengine kama alikuwa anaangalia picha kwa umakini, anaangalia pembeni, itakuwa ni ishara ya kwamba mwalimu mwanafunzi huyu ameiona picha yako vizuri na ameweza kuridhika. Sasa baada ya kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi amefanikiwa kuona picha yako, sasa unapaswa kukaa mbele ya darasa na unaanza kuuliza maswali kama ambavyo ulikuwa umeandaa mwanzoni kwamba watoto tazameni picha vizuri, na baada ya kutazama picha nitauliza maswali. Sasa unapaswa kuanza kuuliza maswali. Na sasa nataka ni kukupe mfano wa aina ya maswali ambayo unapaswa kuuliza. Swali la kwanza ambalo unapaswa kuuliza katika mtazamo wa picha, unapaswa kutaka watoto watambue vitu vilivyoko ndani ya picha. Na swali ambalo unapaswa kuuliza watoto, unaona nini katika picha hii? Watoto watambue kila kitu kilichoko ndani ya picha, na majibu yanaweza kuwa hivi. Mwingine anaweza kusema kwamba naona kichaka kinachowaka moto kama ambavyo unaona hapa, lakini mtoto mwingine anaweza kujibu kwamba naona mtu amepiga magoti kama ambavyo anaonekana Musa amepiga magoti hapa. Lakini mtoto mwingine anaweza kujibu kwamba naona mtu amevua viatu ameweka pembeni, na mwingine anaweza kusema kwamba ninaona kondoo, na mwingine anaweza kusema kwamba ninaona majani, na mwingine anaweza kusema kwamba naona fimbo, na kutambulisha kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya picha. Kwa hiyo muhimu sana mwalimu ni kuwapa nafasi wanafunzi kuhamasisha ili waweze kutambua kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya picha. Lakini swali jingine ambalo unaweza kuuliza kupitia picha hii katika mtazamo wa picha, unataka watambue watu walioko ndani ya picha yako. Kwa mfano, picha ambayo nimeshika ina mtu mmoja tu ambaye ni Musa. Swali ambalo unapaswa kuuliza, unauliza watoto, huyu ni nani? Na kama umesimulia somo lako vizuri na watoto wamekuelewa, hawezi kuacha kujua huyu ni nani. Kwa unauliza huyu ni nani? Watoto watakwambia huyu ni Musa. Lakini kama picha ile ingekuwa ni picha inahusu Yesu na watoto, wangesema huyu ni mtoto, huyu ni Yesu, na wanakujibu vizuri kwa ufasaha kabisa. Lakini swali jingine ambalo unapaswa kuliuliza katika mtazamo wa picha, unahitaji kuuliza swali ambalo linatambua matendo yanayofanyika ndani ya picha, na unapaswa kuuliza, huyu Musa anafanya nini? Musa anafanya nini? Na jibu liko wazi kwamba Musa amepiga magoti. Swali, unataka kutambua matendo yanayofanyika katika picha ile. Tendo ambalo tunaliona katika picha ambayo mimi nimeshika ni kwamba Musa amepiga magoti mbele ya kichaka. Lakini swali jingine ambalo unapaswa kuliuliza ni kuhusu hisia na fikra za mtu aliyoko ndani ya picha. Kwa mfano, katika picha hii unaweza kuuliza kwamba Musa hapa anaonyesha hisia gani? Anaonyesha hisia gani? Watoto wakiona picha wanatambua kwamba Musa hapa anaonyesha hisia za namna gani. Na mtazamaji, kama unavyoona, Musa anaonyesha hali ya hofu, anaogopa, anashangaa, inakuwaje kichaka kinateketea na kinawaka lakini hakiteketei? Nini kinaendelea hapa? Anashangaa kwa sababu ni jambo ambalo kamwe hajawahi kuliona katika maisha ya kwake. Kwa watoto wanatambua kwamba hisia iliyoko ndani ya uso wa Musa ni hofu. Na hata ukiona vizuri unaona anashangaa kabisa kwamba ni nini kinachoendelea hapa. Lakini pia hisia nyingine ni kama hofu, mashaka na hofu. Lakini pia tunaweza kuona hali fulani ya unyenyekevu ndani yake. Kwa hiyo ni kutambua hisia na fikra za mtu au na watu walioko ndani ya picha. Lakini swali jingine ambalo mwalimu anapaswa kuwauliza wanafunzi wake ni kuhusu mazingira. Tunataka kujua kwamba picha hii inaonekana ipo katika mazingira gani? Je, ni mazingira ya porini? Je, ni mazingira ya shambani? Je, ni mazingira ya mjini?
Je, ni mazingira ya namna gani? Sasa kama tunavyoona picha hii, unaweza kuuliza watoto kwamba je, picha hii inaonekana katika mazingira gani? Watoto wanaweza kujibu kwamba ipo katika mazingira ya porini, kwa sababu unaona kwamba kuna vichaka, unaona kwamba pia kuna kondoo, bila shaka wapo katika hali ya malisho. Kwa hiyo picha hii ipo katika mazingira ya porini. Lakini swali lingine la mwisho ambalo napaswa kuliuliza ni kuhusu kitu maalum. Ni kuhusu kitu maalum katika picha. Na kitu maalum maana yake ni nini? Ni kwamba kitu ambacho si cha kawaida katika mazingira yetu ya kawaida, yani hatujawahi kuona na hatujakizoea kitu hicho. Hicho ni kitu maalum. Lakini kitu kingine tukisema kitu maalum maana yake ni nini? Ni kwamba kitu ambacho ulipouliza kwamba unaona nini, watoto kama hawakukitambua, hawakukiona wakati ule. Kwa hiyo ukisema kitu maalum nini hapa, watoto wanaweza kutambua kwamba kitu ambacho si cha kawaida katika mazingira yetu, lakini pia kitu ambacho wao hawakukitambua ama hawakukiona mwanzo. Kwa mfano kama tendo la Musa kuvua viatu, inawezekana watoto hawakutambua mwanzoni, lakini mwishoni wanataka kuhakikisha kwamba hakuna kitu kinabakia. Je, ni kitu gani maalum mtu kuvua viatu? Kwamba amevua viatu ameweka pembeni. Lakini kitu ambacho si cha kawaida katika mazingira ya kwetu, kuona kwamba kuna kichaka ambacho kinawaka bila kuteketea. Ni kweli tunachoma moto, watoto wanajua kwamba tunachoma moto katika mazingira mbalimbali, katika mashamba na katika mapori, lakini vile ambavyo unachoma vichaka vinateketea, majani yanateketea, lakini kwamba kuna kichaka ambacho kinawaka bila kuteketea, hilo ni jambo maalum kabisa katika mazingira ya kwetu. Kwa watu tunahitaji kusema kwamba kwa kweli jambo hili si la kawaida katika mazingira ya kwetu. Lakini jambo jingine, kuona mtu mzima kabisa tena ni baba amevua viatu ameweka pembeni, amepiga magoti, si haitokei mara kwa mara katika mazingira ya kwetu. Kwa hiyo hili pia linaweza kuwa ni tendo maalum kabisa. Mtazamo wa picha, unawafundisha watoto ama unawekeza maarifa kwa watoto kwa njia ya mtazamo wa picha.
Mbinu ya tatu ni mstari wa moyo. Na hapa naomba nianze na mfano. Ni mfano pia kutoka somo letu la Musa huko Midiani. Na mstari huu unasema hivi: bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Mstari unasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Mstari wa moyo. Ni muhimu sana watoto wapate mstari wa moyo. Wapate angalau mstari moja kila Jumapili, mstari ambao wataweka moyoni, na ndiyo maana tunasema mstari wa moyo. Ni mstari wa kukariri. Watoto wakariri mstari mmoja kila Jumapili. Na tukiwafundisha watoto mstari wa moyo, tunatumia milango yote ya ufahamu. Tumesema kwamba kuna milango minne. Na sasa katika mstari wa moyo watoto wajifunze kwa kutumia milango yote ya ufahamu. Kwanza wasikie mstari, watumie masikio. Pili, waone mstari, waone kitu ambacho kinaendelea kuhusu mstari. Tatu, watumie mdomo sasa, waseme wenyewe mstari, warudie. Na nne, sasa wafanye wenyewe kupitia mikono labda au kupitia miguu, wafanye mazoezi wenyewe. Tunatumia milango yote ya ufahamu ili kweli tupate hakika kwamba washike mstari huo, waendelea kukumbuka mstari huu. Maana tukitumia milango yote ya ufahamu, faida itakuwa kubwa na watoto wengi watakumbuka mstari huu. Lengo ni kwamba hata Jumapili ijayo waweze kusema, Jumapili iliyopita mstari wa moyo ulisemaje? Watoto watakumbuka kama umewafundisha vizuri. Na sasa kuna njia mbalimbali ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya kuwafundisha watoto mstari wa moyo, mstari kutoka neno la Mungu, kutoka Biblia. Mimi katika mfano wangu nimetumia njia ya vitendo. Pamoja nawe. Mungu anasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Tena Mungu anasema bila shaka mimi Inaendana na mstari wa moyo. Na wewe unasema mstari, unaonyesha vitendo. Hapa sasa watoto wanatumia macho, mlango wa macho, kwamba wanaona vile vitendo. Baadaye sasa utawakaribisha watoto, utasema watoto, sasa naomba tusimame tufanye wote kwa pamoja. Hapa watatumia sasa mlango wa mdomo, kwamba sasa watasema wenyewe, lakini pia watafanya pamoja na vitendo, na wao wataonyesha vitendo hivi hivi. Ni njia ya vitendo. Hii inafaa sana kwa ajili ya watoto wadogo pia, na watoto wadogo kwa njia hii pia watakariri mstari wa moyo. Njia nyingine ambayo unaweza kutumia pia ni kutunga sauti, kutunga wimbo kwa ajili ya mstari wa moyo. Umesikia bila shaka, mimi nitakuwa pamoja nawe ni mstari wa moyo, na wewe sasa utatunga sauti kwa ajili ya maneno haya. Inawezekana pia kwamba unatunga wimbo mzuri na unaimba pamoja na watoto, na kupitia wimbo huu watoto wataendelea kukariri mstari na wataendelea kukumbuka mstari wa moyo. Kwa hiyo pia ni njia nyingine ni kutumia wimbo kwamba wewe unatunga sauti. Wakati mwingine unaweza kuchora picha, kwamba wewe unachora picha au hata watoto watachora picha na watoto watakumbuka mstari wa moyo kupitia picha ambayo unachora. Kwa mfano, kuna mstari kutoka Zaburi 23 mstari wa kwanza kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hapa ungeweza kuchora picha ya mchungaji ambaye anachunga kondoo. Unachora ubaoni labda, na watoto wanachora pia hiyo picha ya mchungaji na kondoo, na wakiona picha hiyo watakumbuka mstari wa moyo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni njia nyingine ambayo tunatumia kwa ajili ya mstari wa moyo, kwamba tunachora picha. Na njia nyingine ambayo inafaa sasa kwa watoto wakubwa tu ni kwamba unaandika mstari wa moyo. Unaandika mstari wa moyo ubaoni, ubao ukiwepo, lakini pia unaweza kuandika kwenye karatasi na kuwaonyesha watoto wakubwa sasa waone pia yale maneno ya mstari wa moyo. Itawasaidia watoto wakubwa kushika mstari kwa urahisi sana na upesi sana pia. Mstari wa moyo. Tunataka watoto wote washike mstari wa moyo, na wewe kama mwalimu inabidi uhakikishe kwamba kila mtoto ameshika mstari wa moyo. Kwa hiyo ni vizuri pia sasa baada ya kufanya mazoezi wote kwa pamoja, umwite mtoto mmoja mmoja au watoto wawili, kama ni watoto wadogo ni afadhali uwaite wawili. Unasema sasa, mtoto njoo utuonyeshe mstari wa moyo. Atakuja mbele, atawaonyesha watoto wengine. Kwa hiyo ni muhimu sana uhakikishe kwamba kila mtoto ameshika mstari wa moyo. Lakini baada ya kukariri mstari wa moyo sasa pia inabidi wewe pamoja na watoto mtafakari kuhusu maana ya mstari. Maana inawezekana kwamba wamekariri vizuri, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, lakini yale maneno hawajayaelewa. Kwa hiyo baada ya kukariri mstari, sasa uzungumze na watoto pia kuhusu maana ya mstari huu. Watoto wenyewe sasa watoe mawazo, mstari huu una maana gani? Na watoto pia wana mawazo yao na wanapenda pia kusema mawazo yao. Na kwa njia hii mtapata pia maana ya mstari wa moyo. Hii ni mbinu ya tatu ambayo inaitwa mstari wa moyo na ambayo pia tunatumia kila Jumapili. Mstari wa moyo katika kanisa la KKKT tunapewa na kalenda. Kwa hiyo kila Jumapili tunapewa somo pamoja na mstari wa moyo. Kwa hiyo mbinu hii ya mstari wa moyo pia ni muhimu sana kwa sababu tunaitumia kila Jumapili.
Katika mtiririko wa mbinu za kufundisha, hii ni mbinu ya nne, mbinu ya wimbo. Mbinu ya wimbo. Katika nyimbo za watoto kuna sheria ama miongozo kadhaa ambayo mwalimu anapobuni, anapotunga wimbo wa watoto lazima azifuate na azizingatie ili wimbo ule ulete maana na nguvu kwa watoto.
Na kabla ya kusema hayo, nataka niseme ya kwamba wataalamu wamegundua ya kwamba au watu wamegundua ya kwamba nyimbo ni njia nzuri ya kufikisha ujumbe. Na hata wazee wa zamani, kwa mfano kabila la Wasukuma, kuna watu wengine ambao kazi yao ni kuimba tu na kupiga ngoma na kufanya burudani. Kwa njia ya nyimbo watu wanahamasika kufanya kazi kwa bidii sana. Wametumia nyimbo kama nyenzo maalum kabisa ya kuhamasisha watu kufanya kazi. Lakini pia katika mazingira mengine nyimbo zimetumika kama nyenzo maalum kabisa ya kutoa elimu, ya kutoa elimu, ya kutoa elimu kwa watu. Kwa hiyo pamoja kwamba nyimbo zinaweza kuburudisha, lakini pia nyimbo ni nyenzo muhimu kabisa ya kuleta elimu ama mafundisho kwa watu. Na sisi tunaposema shule ya Jumapili, tunataka kutumia pia nyenzo hii ya nyimbo za shule ya Jumapili, nyimbo za watoto, ili kuweza kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kwa watoto wetu wa shule ya Jumapili. Sasa sheria za nyimbo za watoto ni kama ifuatavyo. Sheria ya kwanza, lazima uwe na maneno machache kabisa. Ukiwa na maneno mengi unawachosha watoto. Kama ulivyosikia katika mfano, nimetamka maneno mafupi tu. Ahadi ya Mungu kwa Musa inasema bila shaka nitakuwa nawe. Kwa hiyo kuna kundi la kwanza ahadi ya Mungu kwa Musa yeye, wengine wanaitikia kwamba bila shaka nitakuwa nawe. Ni maneno machache, ni machache kabisa, lakini pia ni muhimu kabisa maneno yawe ni mepesi, yasiwe magumu. Maneno yakiwa magumu kwa watoto si rahisi kueleweka, lakini yakiwa umeyarahisisha yamekuwa mepesi, ni rahisi watoto kupokea na kupata kile ambacho unakikusudia kupitia ule wimbo. Lakini pia muhimu sana, sauti, tune ambayo unaitumia isiwe ngumu, pia iwe ni rahisi kabisa kwamba kila mtoto hata ambaye hana kipawa ama uwezo wa kuimba basi aweze kuenda pamoja na nyinyi, kwamba kila mtoto katika darasa lako awe na uwezo wa kuimba wimbo wako. Kwa hiyo uwe na sauti nyepesi na rahisi kueleweka kwa watoto. Na sababu nyingine muhimu kabisa, lazima wimbo ule uguse moja kwa moja somo lako ama lengo la somo lako la siku husika. Lisiwe na maneno ambayo yanazunguka, lakini moja kwa moja jijikite kugusa moja kwa moja lengo la somo lako la siku husika, ama liguse ujumbe wa somo. Lakini mambo mengine ya kuzingatia kabisa katika wimbo wa watoto, lazima watoto wenyewe wahusishwe kwa 100%. Wahusishwe kwa namna gani? Kwamba wapewe nafasi ya kupiga ngoma. Kama mwalimu umewafundisha wimbo wakauelewa vizuri, wakaushika, basi wafundishe kupiga ngoma. Kama ngoma ipo katika ushirika wako, katika kanisa lako, basi wape nafasi ya wao kupiga ngoma. Na kama haitoshi, wanayo mikono. Tulisikia kwamba mkono pia ni mlango mojawapo wa ufahamu. Kwa wape nafasi ya kupiga makofi ili wajisikie kwamba ule wimbo ni wa kwao. Lakini kama haitoshi pia wape nafasi ya kucheza na kuruka. Kuna wengine watapiga ngoma, kuna wengine watapiga makofi, lakini kuna wengine wape nafasi ya kucheza. Kwa kufanya hivyo, utawafanya watoto waupende wimbo, waufanye kwa wimbo ni wa kwao, lakini kwa njia hiyo watakaporudia kuimba wimbo kwa sababu wameshaufahamu, itakuwa ni njia rahisi ya kuendelea kumemorize, kukumbuka ule ujumbe ambao unakuwa umeuachilia kwa njia ya ule wimbo. Kwa hiyo hii ni mbinu muhimu sana ambayo tunashawishi na tunashauri kwamba walimu wa shule ya Jumapili kila wanapojiandaa kwa ajili ya kuingia darasani, basi ikiwezekana watunge wimbo mmoja wapo, na kama pengine hawawezi kutunga, watafute wimbo ambao umetungwa na wataalamu wengine, na wanaweza kutumia kipande kidogo ambacho kinagusa na kinalenga moja kwa moja ujumbe ama somo la siku husika. Mbinu ya nyimbo za watoto. Naomba nikuletee mfano wa nyimbo za watoto. Wimbo huu unaitwa Ahadi ya Mungu kwa Musa. Tafadhali fuatana nami katika wimbo huu. Ya Mungu kwa Musa yoyo, bila shaka mimi nitakuwa nawe. Ahadi ya Mungu kwa Musa yoyo, bila shaka mimi nitakuwa nawe. Ahadi ya Mungu kwa Musa yoyo, bila shaka mimi nitakuwa nawe. Ahadi ya Mungu kwa Musa yoyo, bila shaka mimi nitakuwa nawe. Ahadi ya Mungu kwa Musa yoyo, oh, bila shaka mimi nitakuwa nawe. Ahadi ya Mungu kwa Musa yoyo, bila shaka mimi nitakuwa nawe. Oh.
Sasa tunajifunza pamoja mbinu ya tano, na mbinu ya tano ni kazi za mikono. Kwa kawaida watoto wanafurahia sana kazi za mikono. Watoto wote, watoto wadogo na watoto wakubwa, wanapenda sana kutengeneza kitu kwa mikono yao. Kwa sasa wanajifunza kupitia mlango wa mikono kwamba wanatengeneza kitu wenyewe. Na hii ina nguvu sana kwamba kwa kweli watoto wataendelea kukumbuka lile somo mpaka watakapozeeka, kama wameshatengeneza kitu fulani ambacho wametengeneza kupitia mikono yao. Lakini faida nyingine ya mbinu hii ni kwamba wanaweza kuonyesha wazazi pia nyumbani sasa nini wamejifunza darasani, kwa sababu kitu hiki ambacho wametengeneza darasani wanaweza kubeba na kuonyesha wazazi nyumbani. Leo tumetengeneza kitu hiki, tumejifunza kitu fulani. Kwa hata wazazi wanaona watoto wanajifunza nini darasani. Kazi ya mikono ni mbinu nzuri sana, lakini najua pia kwamba wakati mwingine ni mbinu ambayo inaleta gharama, kwa sababu unahitaji kujiandaa kwa kazi ya mikono, labda unahitaji kununua rangi au unahitaji kuandaa mkasi au nini, au unanunua karatasi kwa ajili ya watoto, na vitu hivi vina gharama kidogo. Na ndiyo maana naomba niseme kazi ya mikono hatuhitaji kufanya kila Jumapili kwa sababu ya gharama ambazo zipo, lakini angalau mara moja moja, angalau labda mara nne kwa mwaka au katika sikukuu za mwaka tufanye kazi za mikono pamoja na watoto. Watoto wapate kitu maalum, na kwa njia hii watakumbuka somo vizuri sana. Sasa naomba nionyeshe mifano, maana kuna aina nyingi za kazi za mikono, na hapa inabidi sisi kama walimu tuwe wabunifu, tubuni vitu ambavyo tunaweza kutengeneza pamoja na watoto. Huu ni mfano mmoja kwa ajili ya kazi ya mikono ambayo tunaweza kufanya katika sikukuu ya Ijumaa Kuu. Tunaweza kutengeneza msalaba pamoja na watoto kwa njia ya karatasi na kwa njia ya rangi. Kila mtoto apewe karatasi, achane karatasi ili apate msalaba, lakini pia sasa aanze kupamba msalaba na rangi. Na watoto tayari pia wana mawazo yao kuhusu maana ya msalaba. Kwa hiyo kila mtoto labda atapamba tofauti, na mtoto huyo ameweka jua, ameweka pia moyo kwa ajili ya upendo kwa Yesu msalabani, lakini pia amepamba na maua, na pia maua ni ishara ya matumaini ambayo tunapata kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kupitia kazi hii watoto pia wanatafsiri maana ya msalaba wa Yesu Kristo. Hii ni mfano mmoja kwa ajili ya kazi ya mikono katika sikukuu ya Ijumaa Kuu. Tunaweza kutengeneza msalaba. Mfano mwingine ni kitu hiki. Tunaweza kutengeneza pia uso au sura ya simba pamoja na watoto. Na nafikiri tunakumbuka lile somo la Danieli kwamba Danieli alitupwa katika tundu la simba na alikaa na simba, lakini hawakuweza kufanya lolote kwa sababu Danieli alimwamini na alimtegemea Mungu. Kwa hiyo tukifundisha somo hili la Danieli katika tundu la simba, tunaweza kutengeneza pia sura ya simba. Hapa nimetumia sahani, ile sahani ya karatasi, na tumechana hapa ili tupate nywele za simba, lakini pia tumepaka rangi kwa ajili ya kupata sura ya simba. Hii ni mfano mwingine kwa ajili ya kazi ya mikono. Na unaona pia mifano mingine ya kazi za mikono ambazo tunaweza kufanya. Na mifano hii ni mifano tu. Kama nilivyosema, sisi kama walimu tunapaswa kuwa wabunifu hasa katika mbinu hii ya kazi ya mikono. Tukipata somo tunahitaji kutafakari, somo hili naweza kufanya kazi gani pamoja na watoto, kazi gani ya mikono, tunaweza kutengeneza kitu gani kwa ajili ya somo hili. Pia kuna kitabu ambacho kinatusaidia kwa ajili ya kazi ya mikono. Kitabu hiki kinaitwa Biblia ya Kipaka Rangi. Ni Biblia nzuri sana kwa watoto wadogo. Ina masomo mengi ya Biblia, lakini pia pamoja na masomo Inatupa pia picha ya kupaka rangi, na hasa watoto wadogo ambao labda wanashindwa kukata na mkasi au wanashindwa kukunja. Kazi ya kupaka rangi watoto wadogo wanaweza. Kwa hata watoto wadogo wanafurahia sana kazi ya kupaka rangi. Nionyeshe picha ya somo letu la Musa. Hapa unapata somo la Musa, wanaandika kwa kifupi sana, lakini sasa kwa ajili ya kazi ya mikono unapata picha. Na sasa inabidi wewe kama mwalimu au labda pia kupitia mfuko wa ushirika wako unatoa kopi ya picha hii na unawapa watoto sasa rangi na watoto wapake rangi. Na watoto wadogo wanafurahia sana wakipaka rangi, wataendelea kukumbuka, huyo Musa alificha uso wake kwa sababu aliogopa kumtazama Mungu. Na wakipaka rangi sasa viatu vya Musa watakumbuka, Musa alihitaji kuvua viatu kwa sababu alisimama mahali patakatifu. Na watapaka pia rangi ya kichaka kinachowaka moto bila kuungua. Kitabu hiki kinatusaidia kwa ajili ya kazi ya mikono. Jumapili nyingine utoe kopi ya picha na watoto wapake rangi ya picha hii, na kwa njia hii wakipaka rangi sasa watoto watakumbuka somo vizuri, na pia watakapofika nyumbani wataonyesha picha yao kwa wazazi, na wazazi wanaona, kumbe leo mtoto amejifunza kuhusu Musa alipochunga kondoo alipoona kichaka kinachowaka moto bila kuungua. Mwishoni sasa nionyeshe mfano mwingine kuhusu Musa, kitu kingine ambacho unaweza kutengeneza kwa ajili ya somo la Musa alipoona kichaka kinachowaka moto. Sasa tunatengeneza picha kwa ajili ya somo la Musa huko Midiani alipoona kile kichaka kinachowaka moto bila kuungua. Tunaweza kutengeneza kwa namna hiyo kwamba tunaandika juu pia ahadi ya Mungu kwa Musa na tunaandika pia mstari wa moyo, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Ni mstari kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 12a. Na chini ya maneno haya sasa tunatengeneza picha ya kichaka kinachowaka moto. Kwa hiyo inabidi uandae karatasi kwa ajili ya watoto, lakini pia uandae tawi moja kwa ajili ya kila mtoto, tawi la kichaka. Pia uwe na gundi na mkasi, lakini pia uwe na rangi. Rangi muhimu ni hasa rangi nyekundu kwa ajili ya moto. Kwa hiyo sasa unaanza kwanza kukundisha tawi lako la kichaka. Unatumia gundi. Watoto wadogo watapata hiyo picha ya kichaka kinachowaka moto. Watoto wadogo wanaweza kutengeneza picha hii vizuri. Hawataandika maneno, lakini watapata picha ya kichaka kinachowaka moto.
Hapa sasa tunaona mifano ya picha. Picha hii wanaweza kutengeneza watoto wakubwa ambao tayari wana uwezo wa kuandika, waandike pia mstari wa moyo juu ya picha ya kichaka kinachowaka moto. Lakini watoto wadogo watengeneze picha tu, wapate pia tawi la kichaka, wapundishe tawi la kichaka na pia wapake rangi, waonyeshe kwamba kichaka kinawaka moto. Kwa picha hii wanaweza kutengeneza watoto wadogo ambao bado hawana uwezo wa kuandika.
Mbinu inayofuata ni mbinu ya igizo la watoto. Mbinu hii inafuata baada ya kusimulia somo lako vizuri, watoto wamelielewa. Sasa ni nafasi ya watoto wenyewe kurudia lile somo ambalo umelifundisha kwa njia ya igizo. Na kama tulivyoangalia kwenye milango ya ufahamu, mwalimu alifundisha Mchungaji Tina ya kwamba mtu akifanya kitu mwenyewe, akizungumza yeye mwenyewe, anakumbuka kwa kiwango cha 75%. Kwa hiyo ukiwapa nafasi ya watoto kurudia somo kwa njia ya igizo, unawapa nafasi ya kukumbuka somo kwa zaidi ya 75%, maana wamesikia na sasa wanafanya wenyewe, na kwa njia hii itaendelea kudumu katika maisha ya kwao. Igizo la watoto. Kuna aina kadhaa za maigizo ya watoto. Njia mojawapo, watoto wanataja matendo, hisia za watu na wanafanya wao wenyewe. Lakini njia nyingine ambayo ni rahisi zaidi ambayo ni igizo ambalo tunashauri au linafaa zaidi kwa watoto wadogo, ni igizo ambalo mwalimu mwenyewe anataja sentensi fupi za matendo ya watu katika somo ama hisia za watu katika somo na watoto wanaigiza. Kwa hiyo mwalimu anataja sentensi fupi ama matendo mafupi au igizo au zile hisia za watoto, na anawapa nafasi watoto wanaweza kuigiza kile ambacho amekisema. Na baada ya kusema hivyo, sasa nataka tuonyeshe mfano ni kwa namna gani tunaweza tukaigiza au namna gani tunaweza kufanya igizo la watoto katika darasa. Mwalimu anasoma sentensi fupi na anawapa nafasi kubwa watoto ya kuigiza matendo ya watu ama kuigiza hisia za watu katika somo husika. Na mimi naleta mfano hapa tuone kwa namna gani tunaweza kufanya katika darasa la shule ya Jumapili. Musa huko Midiani. Musa alikuwa akichunga kondoo za baba mkwe wake. Ghafla Musa aliona kichaka kinachowaka moto bila kuteketea. Akasikia sauti ya Mungu ikisema, Musa, Musa, vua viatu vyako, hapa ni mahali patakatifu. Musa alivua viatu, akapiga magoti na akauficha uso wake. Musa akasikia agizo la Mungu. Musa, nimekuita wewe, nenda kalikomboe taifa langu la Israeli. Lakini Musa aliogopa. Hapana Mungu, mimi siwezi. Lakini Mungu alimwambia Musa, usiogope, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Na hapo Musa alikubali. Ikiwa Mungu utakuwa pamoja nami, nakubali kwenda. Musa alisimama na akaanza safari ya kuelekea Misri na kwenda kufanya kama Mungu alivyomtuma.
Sasa tunajifunza mbinu ya saba, mbinu ya maswali. Ni mbinu ambayo inafaa kwa ajili ya kutumia hata kila Jumapili. Ni mbinu ambayo unaweza kutumia kila Jumapili kwa sababu hata kama unakosa picha labda au ukiona kwamba somo hili halifai kwa ajili ya igizo la watoto, lakini maswali unaweza kuuliza kwa kila somo. Mbinu ya maswali, na inabidi wewe ujiandae nyumbani, upange maswali yako nyumbani. Ukipanga sasa maswali yako, ni muhimu kufuata mtiririko wa matukio ya somo. Unapanga maswali 5 hadi 7. Wanashauri sana usipange maswali mengi sana, usiwachoshe watoto, lakini pia yasiwe chache sana, maana unataka kuona kama kweli watoto wameelewa simulizi lako.
Upange maswali 5 hadi 7 na ufuate pia mtiririko wa matukio ya somo. Inamaanisha kwamba swali la kwanza litahusu pia tukio la kwanza katika somo lako, na mpaka labda swali la tano, swali la sita au swali la saba. Unaenda hivyo hivyo kuanzia mwanzo wa somo lako mpaka mwisho wa somo lako. Unauliza maswali ya kupima maarifa. Maswali haya yanaanza na maneno kama nini, amefanya nini, au nani amefanya kitu fulani, walikuwa wapi. Kwa hiyo ni maswali ya kupima maarifa: wapi, nani, nini, lini. Unauliza maswali kama haya kwa sababu lengo la kuuliza maswali ni kuona kama kweli watoto wameelewa simulizi lako. Tunaona kwamba mbinu hii pia inafuata baada ya mbinu ya simulizi. Umeshasimulia wewe kama mwalimu, umesimulia vizuri somo lako, na baada ya kusimulia sasa unauliza yale maswali ya kupima maarifa. Sasa wakati wa kuuliza darasani maswali yako, hapa ni muhimu uulize swali lako mara moja tu. Unasema kwa mfano, nani alimwita Yesu? Unauliza swali lako alafu unakaa kimya. Sasa unasubiri majibu ya watoto waonyeshe kwamba wako tayari. Mimi naomba sana tusiulize swali, tusirudie swali mara nyingi, tusiulize tena swali hilo hilo tena hilo tena, tusirudie rudie. Maana ukifanya hivyo kwamba unarudia swali tena na tena, watoto watazoea kwamba mimi naweza kupiga swali kwanza na mwenzangu kwa sababu mwalimu atarudia swali tena. Lakini kama unauliza mara moja tu swali lako, unasema mara moja tu, unasubiri sasa. Aha, watoto mnasemaje sasa hapa? Unasubiri. Wananyosha mikono hawa. Sasa unaweza kusema jina la mtoto. Mariam sasa ujibu. Naomba Mariam ujibu. Mariam anajibu, na baada ya kuona jibu lake sasa unahitaji kuonyesha pia itikio. Mwalimu sasa anahitaji kuonyesha itikio kama amejibu sahihi au amekosa jibu. Na hapa pia ninaomba sana tuwe wazi. Kama Mariam amekosea, amesema si sahihi, inabidi useme wazi. Mariam, leo hujapata jibu sahihi. Hujajibu sahihi. Naomba wengine wajibu. Unauliza wengine. Kama amejibu sahihi Mariam, inabidi pia uonyeshe kwamba amejibu sahihi na inabidi pia umpongeze. Useme safi sana, labda wote tupige makofi kwa ajili ya Mariam. Kwa hiyo unaonyesha itikio kama amejibu sahihi au hajajibu sahihi. Pia jambo lingine ambalo linaweza kukusaidia wakati wa kuuliza maswali ni kutumia mpira. Wanasema mpira unasaidia kuwahamasisha watoto kujibu. Kwa hiyo kwa njia hii unaleta hamasa kwa watoto sasa kujibu maswali yako. Ukiuliza swali sasa unasubiri sasa kwanza wanyoshe mikono watoto. Ukiona kwamba mtoto amenyosha mkono na watoto wengi labda wamenyosha mikono, unamwita mtoto mmoja sasa, Simeon. Unarusha mpira kwa Simeon. Na Simeon sasa ajibu. Akishika mpira inamaanisha kwamba sasa ana haki ya kujibu, sasa ana haki ya kuongea. Wote wengine ambao hawajashika mpira wanyamaze. Kwa hii pia ni njia ya kujifunza kwamba ni mtoto mmoja tu ambaye anashika mpira ana haki ya kuongea, lakini wengine wote ambao hawajashika mpira wanapaswa kumsikiliza huyo sasa ambaye anajibu swali, ili wote wajue pia jibu sahihi. Hii pia inasaidia sana watoto wajifunze kusikilizana, kwamba sasa mtoto mmoja anajibu na mimi nahitaji kumsikiliza, maana labda baadaye atarusha mpira na kwangu. Nitasema na Hawa sasa ujibu, na Hawa sasa anahitaji kujibu, na Simeon ameshajibu sahihi. Sasa kama Hawa hajui jibu sahihi, inamaanisha kwamba hajamsikiliza Simeon vizuri. Maana hata kama hajasikiliza simulizi la mwalimu, lakini kwa sababu Simeon ameshajibu sahihi, yeye anapaswa pia kujua jibu sahihi. Inabidi mwalimu pia awajenge watoto pia kusikilizana, ili tabia ya kusikilizana pia iwepo darasani. Na kutumia mpira ni njia ambayo inawasaidia watoto kujifunza tabia hii ya kusikilizana. Mbinu ya maswali inafaa Ajili ya kutumia kila Jumapili baada ya simulizi lako ili upime kama watoto wameelewa simulizi lako vizuri. Na wewe nyumbani unapanga maswali yako 5 hadi 7 kufuatana na mtiririko wa somo. Na mimi pia nimepanga maswali kwa ajili ya somo letu la Musa huko Midiani. Mimi nimepanga maswali 6. Hayo pia sasa yanafuata mtiririko wa matukio ya somo. Kwa hiyo swali la kwanza pia linagusa tukio la kwanza la somo la Musa. Na swali la kwanza linasema, Musa alifanya kazi gani huko Midiani? Watoto wangenyosha mikono ningewauliza, na jibu sahihi lingekuwa alichunga wanyama huko Midiani. Swali la kwanza. Sasa swali la pili lazima sasa liguse tukio la pili. Huko Midiani alipochunga wanyama aliona kitu gani? Watoto, Musa aliona kitu gani? Unasubiri sasa majibu ya watoto. Na jibu sahihi lingekuwa aliona kichaka kinachowaka moto lakini bila kuungua. Swali la tatu ambalo sasa linahusu tukio la tatu la somo la Musa. Baada ya kuona kile kichaka, sasa anasikia sauti ya Mungu, na Mungu alimwagiza Musa kufanya nini? Agizo la Mungu kwa Musa lilikuwa nini? Unasubiri jibu. Aha. Na jibu sahihi lingekuwa Mungu alimwagiza Musa kwenda Misri kwa ajili ya kuwaokoa Wanaisraeli huko Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Swali la nne ambalo linafuata sasa, kufuatana pia na mtiririko wa matukio ya somo. Baada ya kusikia lile agizo, Musa alikuwa na mashaka gani? Aha, watoto wananyosha mikono, na jibu sahihi ambalo unategemea pia ni Musa alikuwa na mashaka kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuongea. Aliogopa sana kwenda huko Misri. Aliogopa kwamba watu hawatamsikiliza. Hakuna mtu ambaye angemwamini. Mashaka ya Musa. Swali ambalo linafuata kufuatana na mtiririko wa matukio ya somo, na Mungu alimwahidi Musa nini? Mungu alimwahidi Musa nini? Unasubiri. Na jibu sahihi lingekuwa Mungu alimwahidi Musa kwamba yeye atakuwa pamoja na Musa, lakini pia ndugu yake Aaron atamsaidia kuongea. Kwa ahadi za Mungu kwa Musa. Ni swali la tano. Na sasa tumeshafika kwenye swali la mwisho. Swali la mwisho linasema, mwishoni Musa alifanya nini? Jibu sahihi lingekuwa mwishoni Musa alikubali, alikwenda Misri, alipata ujasiri. Maswali ni mbinu ambayo tunaweza kutumia kwa kila somo. Tumeona sasa mfano huu wa somo la Musa. Unapanga maswali yako, yawe maswali rahisi, lakini maswali ya kupima maarifa kama watoto wameelewa somo la Musa. Maswali 6 hayachoshi, si mengi sana, lakini pia si machache sana. Muhimu sana ni kufuata mtiririko wa matukio ya somo ukipanga maswali yako, na sasa ukiingia darasani ujitahidi kushika maswali kichwani.
Mbinu ya nane ya kufundisha ni mbinu ya mazungumzo. Mazungumzo ni mbinu muhimu sana ambayo inawafaa hasa watoto wenye umri mkubwa kidogo. Kwa watoto wadogo chini ya miaka 10 wanapenda kusikiliza tu ukifundisha, ukisimulia, ukiigiza, hapa wanafurahia zaidi. Lakini kwa watoto ambao tayari wameshafikisha umri wa miaka 10 na kuendelea, hawa tayari akili yao imeshapevuka, wana uwezo mkubwa tayari wa kutafakari na kufikiri, kwa hapa wanaweza kufanya mbinu ya mazungumzo. Watoto wenye miaka 10 na kuendelea, kitaalamu wanasema kwamba hawa watoto tayari wana falsafa.
Hawajasoma kweli, lakini tayari ni wanafalsafa, wanaweza kutafakari mambo na kuwaza katika pande mbalimbali na tayari wana majibu. Na kwa kweli mbinu ya mazungumzo ni mbinu nzuri ya kuwapa nafasi wao kushirikisha mwalimu juu ya namna anavyofikiri, namna anavyowaza na namna ambavyo anaona. Na kwa kweli wana mawazo makubwa kabisa. Sisi watu wazima lazima tukasome philosophy, ndipo tunaweza tukafanya discussion, tukafanya majadiliano. Lakini watoto wadogo hata kama hawajasoma, Mungu mwenyewe amejalia wana uwezo wa kutafakari na kuona mambo katika macho mbalimbali. Na muhimu kabisa katika mazungumzo, hakuna jibu moja sahihi. Mwanafunzi huyu anaweza kujibu kwa namna hii akasema hivi, na mwingine akasema hivi, na mwingine akasema vile, lakini mwisho wa siku majibu yote yanakuwa ni sahihi na analeta uzito ama ubora wa ile mada ambayo mnakuwa mnaijadili. Na katika somo letu la Musa tunaendelea nalo, na kuna swali moja ambalo la mazungumzo unaweza tukaliona hapa. Lakini mambo makubwa kabisa ya muhimu ambayo mwalimu anapaswa kuyafanya au anawajibika kuyafanya katikati ya mbinu hii ya mazungumzo, kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba anatunga swali la mjadala, swali la mazungumzo, swali ambalo litaibua mawazo mbalimbali kutoka kwa hawa watoto. Kwa hiyo muhimu kabisa ni kutunga swali zuri ambalo litawapa nafasi watoto kuibua mawazo mbalimbali kuhusu mada au kuhusu somo lile ambalo mnakuwa mnaendelea nayo. Lakini jambo la pili, kazi kubwa ya mwalimu ambayo anapaswa kuifanya ni kuhakikisha kwamba anawahamasisha wanafunzi. Ehe, kwa wewe unasemaje John? Ehe, unasemaje Musa? Musa anazungumza kutoka hapa, ehe, na wewe bwana Juma unasemaje? Kwa hiyo kila mwanafunzi hapa mwalimu ampe nafasi amhamasishe kila mwanafunzi ahakikishe kwamba anachangia, kwa sababu hakuna mwanafunzi ambaye hana wazo. Kila mtu ana wazo. Kwa hiyo muhimu tu ni mwalimu kuwatia moyo na kuhamasisha ili waweze kuchangia. Mfano wa swali ambalo tunaweza kuliuliza katika mjadala ni hili ambalo mimi nimeliandaa kutoka katika somo la Musa huko Midiani. Swali hili ni kuhusu ahadi ya Mungu kwa Musa ambayo inasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Sasa swali la mjadala, je, ahadi hii ni kwa Musa tu? Swali la mjadala unauliza watoto. Na muhimu hapa kuzingatia kwamba kwa sababu hakuna mtu mmoja ambaye anajua zaidi kuliko mwingine, kila mwanafunzi analo wazo. Na ndio maana unaona kwamba kuna viti hapa tumeweka nusu duara, lakini wakati mwingine si lazima uweke nusu duara kama sisi tulivyofanya, unaweza kuweka duara zima. Na kwa kawaida mtoto mwenye miaka 10 tayari ana uwezo wa kusoma hata nyuma, hata kama angekaa upande huu bado anaweza kusoma swali na akaliona. Lakini kama unaona inakuwa ni usumbufu, unaweza kuandika karatasi mbili, karatasi moja inaweza kuangalia huko na nyingine kaangalia kule. Kwa hiyo muhimu kabisa kwamba mwalimu pamoja na wanafunzi wake mnahitaji kuketi, mnazungumza, naamini kwamba kila mtu ana wazo la kusema na kila mtu ana uwezo wa kuona lile swali kila wakati, kwa sababu kwamba bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Je, ahadi hii ni kwa Musa tu? Nataka kusikia mawazo ya watoto. Lakini kwa sababu watoto hapa hatunao, bila shaka wangeweza kuwepo hapa, lakini kwa sababu hawapo, mtoto mwingine angeweza kusema kwamba ndio, ahadi hii ni kwa Musa tu. Na kweli iko sahihi, maana Mungu aliongea na Musa kwamba ahadi hii inakuahidi wewe, bila shaka nitakuwa pamoja nawe katika safari, katika mchakato wa kuwapeleka watu wangu kule Kanaani. Yuko sahihi kabisa. Lakini mtoto mwingine anaweza kuibua wazo jipya la kitheolojia, la kifalsafa, akasema wazo hili ama ahadi hii haikuwa kwa Musa peke yake, ni kwa watu wote. Anahama kutoka Agano la Kale anaenda Agano Jipya. Maana katika kitabu Mungu anasema, malaika anamwambia Mariamu kwamba utazaa mtoto naye anaitwa Yesu, anaitwa Emmanuel, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Utazaa mwana utamwita Emmanuel, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ahadi iko kwa Mungu, bila shaka nitakuwa pamoja nawe, haishii kwa Musa peke yake, bali inaenda mpaka kwenye kizazi cha leo, kwa maana baada ya Yesu kuzaliwa, kwamba Yesu yuko pamoja na sisi watumishi wake, tukiamua kumtegemea, kumtumikia yeye katika kazi yake ya kueleza Injili, bila shaka Yesu yuko pamoja nasi. Kwa hiyo mtoto mwingine anasema kwamba ahadi hii haishii kwa Musa, bali inakuja hata kwetu, kwamba Yesu kwa njia ya Yesu Kristo, yule Emmanuel, Mungu ambaye yuko pamoja nasi, kwamba yuko nasi katika hatua zetu za maisha, katika masomo yetu, katika huduma zetu, katika kazi zetu za kila siku, Mungu yuko pamoja nasi. Ni swali la mjadala, ni mbinu ya mazungumzo. Kwa njia hii unapata mawazo mengi kwa watoto, na bila shaka hata mwalimu unaweza kujifunza kutoka Wao, maana tayari wana akili, wana ufahamu mzuri, wana falsafa na wana theolojia ambayo Mungu mwenyewe ameijalia, tofauti na sisi watu wazima mpaka tukasome. Mbinu ya mazungumzo ni muhimu kutumia kwa watoto ili na wao wajisikie, waone kwamba kweli kumbe na wenyewe wanaaminiwa, wana nafasi katika kanisa na mchango wao unathaminiwa. Mungu akubariki sana. Naamini ya kwamba mwalimu wa shule ya Jumapili ambaye unanisikiliza hivi sasa utafanya hivyo ili kuwapa nafasi watoto ambao angalau miaka 10 na kuendelea kuweza kuachilia ama kushirikisha mawazo yao walio nayo. Ndio.